Asante sana kwa wewe ambaye kila siku ya Jumatano saa 3 na dakika 30 umekuwa ukichukua remote yako na kuweka Clouds TV kutazama kipindi cha 5 Gear. Special thanks zikufikie. Mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu na leo na ripoti live kutokea Uturuki. Kabla sijakwambia nini kimenifanya niwe hapa Uturuki au kipi kimetufanya 5 Gear tufike hapa, nataka nikukumbushe kupita kwenye Instagram account yetu ambayo tunatumia jina la 5 Gear TV, lakini usisahau kwenda pale YouTube, hakikisha una subscribe account yetu ambayo inafahamika kwa jina la 5 Gear Official. Subscribe, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali, na kama utakuwa umemiss kipindi hichi hapa cha leo, basi unaweza kutazama kupitia YouTube channel ya 5 Gear Official TV. Sasa kilichotufanya tuwe hapa ni vitu vingi sana. Teknolojia ambayo inatumika hapa barabarani ni sawa na Dar es Salaam au ni sawa na Tanzania? Basi leo tutafahamu. Lakini namna gani ambavyo Waturuki wakienda sheli wanalipa mafuta, wanalipa kupitia kadi au ni lazima tu, sio lazima utumie kadi, unaweza kutoa hata cash. Leo tutafahamu. Lakini unafahamu habari kubwa hivi karibuni ilikuwa ni habari ya kuhusiana na miaka ya mbeleni dunia itakuwa ikitumia magari ya kuchaji. Uturuki imejipangaje kuhusiana na hilo? Leo pia tutafahamu. Lakini pia nikukumbushe kwenye 5 Gear tunazo segment tatu. Ya kwanza ni toolbox, ya pili ni showroom, ya tatu ni info gear. Leo tutakusogezea zote kutokea hapa Uturuki. Endelea kutazama Clouds TV, endelea kutazama 5 Gear, na leo tuna review gari ya namna gani? Hii hapa. Yes bana, mtazamaji wa 5 Gear, kama alivyokuambia leo ta review gari ya Kituruki na gari hii ambayo tunai review inaitwa Dacia. Dacia ni gari ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia Uturuki. Uturuki watu wamekuwa wakitumia magari mengi, BMW, Audi, lakini Dacia, tumeanza na Dacia kwa sababu nimeona vijana wengi sana wanaitumia gari hii, na leo niko na mwenyeji wangu hapa na yeye anatumia gari hii, atatufahamisha mambo mengi, sheria za barabara za Uturuki, ukiwa unataka kuendesha gari Uturuki, leseni inapatikana vipi, lakini pia Dacia ni gari ya namna gani. Lakini unafahamu kama wewe ni kijana ambaye unapenda magari sana, utakuwa umeshawahi kusikia hii hapa inasema kwamba Uturuki au Ulaya magari yakitoa moshi basi unakamatwa, unapigwa faini. Sijui la ukweli wote, tuko na brother tufahamisha. Brother, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa, unaitwa nani? Labda Watanzania wanataka kufahamu unaitwa nani, na wewe ni mzawa hapa au ni mvamizi tu kama mimi? Utani.
Mi naitwa Arafat Said, mi ni mbongo kabisa. Mi nimezaliwa Tanzania, nimekuwa huko. Huku ni maisha tu yametuleta, si unajua? Lakini tunakuja alafu tunarudi kama kawaida.
Sawa sawa. Leo Watanzania wanatazama 5 Gear live kabisa kutokea Uturuki hapa. Tunataka kufahamu vitu vingi kuhusiana na teknolojia hususan kwenye upande wa magari. Kitu cha kwanza nataka kufahamu ni kuhusiana na barabara. Barabara za Uturuki zina utofauti wowote na Tanzania?
Barabara ni tofauti sana tena. Nafikiri wewe ni shahidi mzuri sana. Maana toka tumetua kule Istanbul, umepita barabarani all the way mpaka kwenye airport ya Sabiha, hizo zote unatumia ni barabara. Tumekuja huku Trabzon, kote unaona barabara za huku. Wewe mwenyewe nafikiri umesha lielewa vizuri kama huku kidogo wenzetu wameadvance sana kwenye miundombinu yao. Barabara zao kwa kweli ni nzuri sana, yani wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Hata barabara zetu pia ni nzuri, lakini unajua ukifananisha za wenzetu ni nzuri zaidi yani.
Sawa sawa. Sasa kule Tanzania tunatumia right hand. Kwa hapa Uturuki nimeona magari yote ni left handed. Kitu gani cha kwanza kilikuwa kigumu kwako kutoka Tanzania unatumia right hand, unakuja hapo Uturuki unatumia left hand? Ugumu ulikuwa wapi?
Unajua msingi wa hili jambo la right na left, msingi wake ukishakuwa tu ni dereva, kinachofuatia hapo ni kupata uzoefu tu nafikiri. Kama umeshazoea kuendesha gari upande wa kulia na una keep left, sasa umeenda kwingine gari ni ile ile na nini, lakini tu steering inakuwa huku na unatakiwa ukae huku. Nafikiri ni hali ya mazoea kweli, yani inakuwa na changamoto fulani, lakini kama ni dereva ukishakaa kidogo tu inakuwa fresh.
Lakini mwanzo ilikuwa na ugumu kidogo.
Mwanzo lazima kwa sababu unajua ni tofauti, yani maisha yako umezoea unaendesha hivi alafu na nini, lakini nafikiri hamna shida sana kama ni dereva.
Sawa sawa.
Na kwenye uvukaji wa barabara, Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi, labda watoto wa shule wanavuka barabara au wazee wanavuka barabara, nimeona kuna utofauti. Kipo kifaa kabisa ambacho kinabonyezwa kile kifaa, alafu kinaonyesha taa nyekundu kama sikosei, ndio watu wanavuka barabara. Teknolojia hii kidogo kuna advance tofauti na Tanzania.
Ah, sana. Ndio hivyo hivyo. Yani yote ni katika mambo ya miundombinu yao kuwa yani jamaa wamejaribu kuboresha sana. Umeshanielewa? Hiyo ni watu wakiwa wanataka kuvuka kwenye zebra pale kuna kama button fulani ukibonyeza unaambiwa subiri, alafu inawaka taa ya red kuonesha madereva wasimame ili watu wapate kuvuka. Kwa hiyo ni nani tu? Yani ni ubora tu wa miundombinu.
Sasa hapo kwenye upande wa gari kutoa moshi, huku magari hayatoi moshi bana, sio kama Bongo. Ni kwamba ni sheria, gari yako ikitoa moshi unakamatwa, unapigwa faini, au ni taratibu tu na kutokana na miundombinu kuwa bora magari yamekuwa hayatoi moshi?
Hapana, mi nafikiri jibu zuri zaidi ni ubora wa magari. Sio kama gari haitoi moshi, isingekuwa na exhaust, lakini haitoi moshi. Unajua pia gari mbovu ndo unakuta zina smoke sana na nini na nini, lakini huku gari zao ziko kwenye viwango na nini, nafikiri ndo maana huonioni moshi. Nafikiri hilo ni jibu zuri sana.
Sio kwamba labda ni sheria imewekwa eti gari yako ikiwa inatoa moshi unakamatwa.
Hapana, hapana. Labda sheria tu ni kama zile gari ambazo ni mbovu sana ambayo hata kwetu ipo hiyo. Si unajua matrafiki wanatuhangaisha na gari mabovu ambayo hayana matairi, hayana nini. Gari mbovu haitaki kuendeshwa popote nafikiri kwenye barabara yote.
Kwenye upande wa sheli, ulipaji wa mafuta, kwenye ulipaji wa mafuta sheli tunalipa kama Tanzania huku lazima uwe na kadi.
Hapana, hapana. Wewe mwenyewe tumetoka sheli umeona. Unaweza ukalipa kawaida, unaweza ukalipa kwa kadi, hivyo.
Sasa gari hii ya Dacia, nataka utupe madini kwenye gari hii hapa. Tumekuwa tukireview gari mbalimbali, pengine kuna Mtanzania yeye atakuja hapa Uturuki kibiashara, anataka kuchukua gari, akachukua gari hii, au pengine yeye atakuja kikazi, atahamishiwa hapa, atakuwa anakaa hapa kikazi, atatafuta gari gani nzuri ambayo ni cheap na anaweza kuitumia nikiwa hapa Uturuki, pengine kwa kupitia kipindi hiki akaweza kutumia gari hii.
Kwa gari hii ya Dacia Duster, ni gari nzuri sana kwa upande wangu mimi. Ni mini SUV ambayo inakidhi kwa kweli. Yani hata kwa Highland huko kama unaenda mkoa, yani ni safi, ni four wheel drive, gari comfortable. Alafu pia kila mmoja unajua ana utashi wake kwenye uchaguzi wa vitu kama magari nini. Mimi naangalia gari ambayo pia hata mafuta inatumia vizuri. Gari hii inatumia mafuta, consumption yake ni safi kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nakidhi, nahisi hivyo.
Kwa huku sijaona mabamsi au barabara ya makorongo, nikawa nataka kuuliza inaweza kupita njia zote kama ambavyo tumezoea barabara za nyumbani kule unaingia pori pori, na Dacia vipi huko? Au hujawahi ku experience kwa sababu hamna barabara za hivi?
Ni kweli, mi kiukweli kabisa sijawahi kuingia kwenye barabara za vumbi huko, lakini sifa ya SUV bwana, four wheel drive maana yake inamudu, inaweza ikafanya hivyo. Kwa hiyo ni hivyo nafikiri.
Bana, inakuwaje? Mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu na leo ni siku nyingine tukiwa tunavuta pumzi kutokea nchi nyingine, Uturuki. Leo tuko Uturuki na tuko na mwenyeji wetu hapa Arafat Said, atatufahamisha kuhusiana na masuala ya magari, lakini nilikwambia nitakujulisha kuhusiana na gari la umeme. Leo tuko hapa kupiga story kuhusiana na gari la umeme, tutalichambua sana gari hilo, na hapo Uturuki kumbe wameshaanza kutumia gari la umeme toka 2020. Bana. Sasa kabla hatujaanza kufahamu hilo gari la umeme la hapa Uturuki la kaa na umeme muda gani na chaji muda gani, Linaisha au unalichaji baada ya muda gani, baada ya kutembea kilomita ngapi? Yote tutafahamu hapo kupitia Arafat Said. Lakini nataka nikukumbushe kwamba elimu unaweza kuipata kiganjani kwako. Mbali na kwamba tunakufungulia dunia, lakini pia unaweza kupita pale Instagram ukaandika 5 Gear TV, hakikisha unatufollow, lakini pia usisahau kwenda pale YouTube, hakikisha una subscribe YouTube channel ya 5 Gear Official. Mimi napatikana Instagram, natumia jina la Said Mbegu Official. Brother, inakuwaje?
Poa, mambo hivi?
Aise, kama kawa. Asante sana kwa muda wako tena, kwa kutupa muda siku nyingine tena leo kuweza kutupa elimu Watanzania wanaotazama kupitia Clouds TV. Tunawafungulia dunia, tunawapa mchongo kwamba hapa Uturuki pia kuna magari ya umeme kumbe.
Magari ya umeme yapo siku nyingi hapo hapa.
Sasa nataka tufahamu kuhusiana na gari ya umeme. Unatambua na naamini pia mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi Clouds TV, kama yeye ni mpenzi wa magari atakuwa anajua dunia huko mbeleni mwaka 2035 30 wamejiwekea kuweza kutumia magari ya umeme. Wameweka takwimu kuanza kutumia magari hayo. Vipi kwa upande huo Uturuki? Nimesikia wameanza kutumia toka 2020.
Toka zamani zaidi, toka zamani kwa takwimu nafikiri kuanzia 2000 huko sijui nini, lakini magari ya umeme yamekuwa yakikubalika zaidi zaidi, yani yamekuwa kike mpaka ninavyojua mimi mpaka 2020 takwimu zilikuwa zinaonyesha kuna magari ya umeme hapo Uturuki kama 17,000 na zaidi hivi. Lakini hiyo ni 2020. 2021 hizo statistics zimeshoot, yani takwimu zimepanda kwa zaidi ya 150%. Namaanisha hivi, mpaka mwaka 2021 hapo Uturuki kuna zaidi ya magari 44,000 na zaidi ya umeme hayo. Ina maana hapo ukilinganisha kuanzia mwaka 2020 21 2021 inaonekana asilimia imepanda 150 zaidi. Hii nafikiri ni kwa sababu nyingi. Unajua, kwa sababu kwanza ya kuokoa gharama, alafu pia hata serikali yenyewe nafikiri inapendekeza zaidi. Nafikiri hata Tanzania wakati fulani walikuwa wanaongeongea kidogo kuhusu gari za, unajua gari za umeme ni tofauti kidogo. Hazitumii diesel petroli, na yenyewe ni una charge. Kwa hiyo hauchafui, uchafuzi wa mazingira ni kidogo, even though ni kwa kiasi kidogo siku hizi haya magari yanachafua mazingira, lakini kwenye gari ya umeme hiyo haipo kabisa. Alafu pia nafikiri ni kwa sababu ya kukata zile gharama kama ya diesel na petroli, tofauti kidogo na umeme.
Na kwa hapa Uturuki mnatengeneza magari yenu wenyewe binafsi ya umeme?
Ndio, kuna kampuni hapa, kuna kampuni zinatengeneza magari hapa hapa Uturuki.
Labda unaweza kutufahamisha gari la hapa Uturuki la umeme laitwaje, lakaa na umeme kwa muda gani?
Kwa takwimu za kawaida kwa gari hilo la umeme maybe model saloon au hata hizi mini SUV, gari za umeme yani, kwa gari ambayo inaweza ikaenda maili 200 sawa sawa na kilomita kama 300 na kidogo hivi, unachaji kwa $9 tu full kabisa. Sasa ukipiga takwimu labda gari hiyo hiyo ndogo au inaweza ikatumia diesel au petroli kwa kiasi gani na kwa gharama gani, unagundua kabisa kama ukitumia gari ya umeme una save karibia nusu kabisa. Umeshaelewa? Hasa kama ukipiga hiyo $9 kwa kilomita zaidi ya 300, $9 ni kama 20,000 na kidogo hivi. Maana 2300 sasa hivi kama 21,000 hivi, 20,000 na ngapi ndio unalipa hiyo kwa kutembea zaidi ya kilomita 300, na nafikiri kibongo bongo 20,000 na ni kama lita 10 tu hivi. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna utofauti na kuna kuokoa gharama nyingi sana, uchafuzi wa mazingira. Nafikiri hivyo ndo vigezo vikubwa.
Na kwa unavyoona plan waliojiwekea inaweza ikafanikiwa au kuna sehemu nyingine watu hawawezi kuelewa, kwa sababu ni magari madogo tu ambayo yatakuwa yanatumia umeme au magari yote hata ya mizigo?
Kwa kweli kujua kama hata magari ya mizigo ni sina uhakika sana, lakini mimi kwa knowledge yangu mimi na maisha yetu ambayo tuna nani hapa tunaona kama gari ndogo ndo ambazo zina nini. Na unajua hii swala la kuwabadilishia watu, wameshazoea sheli zao, wameshazoea nini, linataka mdogo mdogo. Lakini nafikiri Inategemea na ambavyo wamejipanga. Nafikiri wanaweza wakafika hatua wakashawishi watu wao kubadilisha magari, kwa sababu kuna sehemu pia za kubadilisha gari yako ile ile ya diesel petrol ikawa ya umeme. Zipo sehemu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni nani? Ni teknolojia na ni mdogo mdogo.
Lakini kwa wewe hapo unavyoona gari ya petroli kwa wewe kwa mtazamo wako na gari ya umeme ipi bora ukiambiwa uchague?
Mimi nisikudanganye ndugu yangu. Mimi nimezaliwa Bongo, nimeshazoea magari yetu ya kibongo bongo haya, petroli, diesel. Haya tunayaona tu. Mimi sijawahi kutumia gari hiyo, lakini inasifiwa na wanaotumia sana. Mimi nitakusifia kitu ambacho nimeshakitumia. Yani gari ya petroli ya diesel ndo ambayo ndo maisha yetu, yani hata Tanzania hata. Kwa hiyo yani kwa hivyo mimi naona ninachokijua ni hicho. Nafikiri ni hivyo.
Sawa sawa bana, asante sana kwa muda wako brother.
Hamna shida brother, hamna shida.
Bana, kama unavyoona leo naamini kabisa utakuwa umepata kitu. Kumbe hapo Uturuki wao wameshaanza kutumia magari ya umeme kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia dunia imejiwekea plan ya kuweza yani magari haya ya petroli yaweze tuweze kuyapa kisogo hivi, na hii ni kwa sababu ya kusave vitu mbalimbali. Kwanza unajua anatoa moshi na moshi wenyewe unaathiri, wanasema kisayansi, ozone layer ya dunia. Huko mbele tukiendelea kutumia haya hata mvua zitakuwa za tabu, jua litatuakia sana. Bana, special thanks zikufikie wewe ambao umekuwa ukitazama 5Gear kila siku, umeifanya kama darasa, yani umeifanya kama driving school yako. Ikifika Jumatano saa 3:30 unachukua remote yako unaweka Clouds TV kutazama 5Gear, na umekuwa ukipata elimu mbalimbali na weledi kuhusiana na magari. Special thanks pia zikufikie wewe ambaye umechukua time yako na kushika simu yako ukaenda Instagram ukafollow account ya 5Gear TV na ukamfollow kaka mkubwa Said Mbegu ambaye anatumia jina la Said Mbegu Official. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya 5Gear Official na kuweka notification on. Hapo utapata update mbalimbali, na kama utakuwa umekimisi kipindi hiki cha leo, basi tutakuwekea pale YouTube na utakitazama. Asante sana, endelea kutazama 5Gear, endelea kutazama Clouds TV.